Naomba niwashukuru mchungaji mwenyeji pamoja na mwinjilisti, hasa kwa moyo wenu wa kukabili mambo mazito yanayojitokeza kwenye jamii. Nilikuja siku moja nikakutana na ile kundi la warahibu ambao wanavuka 60 kwamba mnashughulika nao, na leo tunakutana na kundi lingine la wahitaji. Ni jambo jema.
Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, baada ya haya yote ambayo umeyashuhudia na kuyasikia, sasa tunaungana na mwinjilisti hapa. Yeye atajitambulisha vyeo au nafasi nyingine ambazo anazo kuhusiana na tukio hili la karamu ya upendo. Kwanza Bwana Yesu asifiwe, lakini ujitambulishe vizuri kwa nafasi yako.
Amina, ndugu mtangazaji wa Radio Furaha. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Lida Erasto Lusasi, ni mwinjilisti wa KKKT Luganga Ilula, lakini pia katika jimbo letu la Kaskazini Mashariki ni mratibu wa kitengo cha diakonia.
Sawa, tumeshuhudia juu ya karamu ya upendo. Umesoma pale kwenye risala jinsi ambavyo imeanza miaka 4, lakini mimi natamani kupata kwanza ilianzaje, chanzo ilikuwa nini, lakini pia mmewezaje kuendesha kwa muda huu wote wa miaka 4?
Chanzo kabisa cha tukio hili ni neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye Injili ya Luka mlango wa 14 mstari wa 12 hadi ule wa 14, ambalo linaelezea jinsi gani mtu unapokuwa unaandaa karamu uwaite wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo jambo hilo kupitia neno la Mungu kwenye Biblia ndio lilitushawishi sana kuanza tukio hilo.
Sawa, kuna wakati fulani ulinidokeza juu ya kuona kitu kwa mtandao hivi. Sasa natamani umshirikishe msikilizaji na mtazamaji, hiyo ilikusukuma vipi, lakini ilikuwaje kwanza?
Ni kweli kabisa. Jambo hili ni jambo kubwa sana. Jambo la kuwahudumia wenye mahitaji maalum ambao hawajui kesho yao ni jambo la msingi sana, tena ni jambo la kimungu. Kwanza Mungu anataka sisi tupendane. Mungu anatupenda sisi sote. Mungu wetu yeye habagui. Kwa hiyo jambo hili naamini kabisa hata watu ambao mataifa mbali, mbali kabisa mnaona, kwa kweli pia tunahitaji sapota kubwa ili kuweza kuwezesha jambo hili ya kuwahudumia wahitaji. Wakati mwingine hata sisi kama usharika tunakwama kwa sababu ya hali. Watu ni wengi, wahitaji ni wengi na wanahitaji misaada. Hapa tumekutana na watu wanaoumwa, wana magonjwa mbalimbali. Wengine hawajui hata kesho watakula nini. Mambo haya kweli yanagusa sana katika jamii. Kwa hiyo kwa yeyote yule anayesikia jambo hili na unaguswa, wakati mwingine una chakula unakula mpaka unasanza, mpaka unamwaga. Kuna watu hawajui hata kesho watakula nini. Kwa hiyo endapo unasikia jambo hili, kama unaguswa, unaweza kuwasaidia wahitaji. Ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo wanahitaji msaada wako.
Sawa, mtu anavyokusikia namna hii anaweza akatamani sasa kuwasiliana na wewe au kuwasilisha hayo mahitaji yake. Anafanyaje kuhakikisha kwamba anashiriki jambo hili?
Mimi napatikana kwa namba hii 0766 43 69 72. Ninarudia tena 0766 43 69 72.
Haya, asante sana, nikushukuru. Lakini pia mtazamaji, niko naye mwingine hapa ambaye yeye ana nafasi nyingi nyingi sana, namfahamu tu kama mama mchungaji, lakini nyingine tutazungumza zaidi. Natamani kufahamu kutoka kwake. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafasi yako katika tukio hili, umeshiriki kama nani au umefanya kama nani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Violet Simwinga au Mama Mchungaji Mkinywa. Niko hapa usharika wa Ruganga, lakini mimi pia professional yangu ni mwalimu. Nafundisha shule moja iko Iringa vijijini inaitwa Mgama Sekondari. Katika tukio hili mimi nilikuwa katibu.
Sawa, katibu bila shaka ndio mtendaji wa shughuli zote hapa. Tunatamani kufahamu iliwezekana vipi kukusanya kundi kubwa la namna hii, lakini pili, iliwezekana vipi kuhakikisha kwamba mnawezesha kuanzia chakula, misaada ya nguo na vitu vingine?
Asante.
Tumefanikiwa kuwezesha tukio hili. Kwanza kilichotufanikisha zaidi ni Mungu mwenyewe kutuweka sisi wanaruganga kuwa pamoja kupitia neno ambalo tayari tumekwisha kujifunza linalotoka katika Injili ya Luka. Lilitugusa sana, tukawashirikisha waumini nao wakawa wameguswa. Basi tukaanzisha kamati ambayo iliguswa sana na jambo hili. Kwa hiyo kila mtu akawa anaguswa kwa kuchangia kile anachokuwa nacho.
Sawa, nje na yote hayo, mimi nakufahamu pia kwa nafasi nyingine. Natamani kufahamu kwa nafasi yako kama meneja wa shule ya Asante Sana Tanzania, kwa maana ya shule ya awali na msingi. Ninyi bila shaka mmeshiriki vilivyo. Sasa nitaka kufahamu mnashauri nini taasisi nyingine kushiriki tukio kama hili au kuona namna ya kufanya jambo.
Asante sana. Ni kweli ni meneja wa shule ya msingi na awali ya Asante Sana Tanzania ambayo inapatikana hapa hapa katika mji wa Ilula. Ni kweli pia tumeshiriki kwa kiasi kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, lakini ambacho ningependa kuambia ndugu wasikilizaji, lakini pamoja na taasisi zingine, tuone kabisa kwamba mazingira tunayoishi yana wahitaji wengi ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuone ni jinsi gani tunaweza tukashiriki kwa pamoja kuchota hizi baraka ili pia kuendeleza taasisi zetu ziwe zinaendeshwa kimungu zaidi na kupata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Wahitaji ni wengi sana na wanahitaji vitu vingi, lakini pia kanisa kama kanisa peke yake haliwezi kutosheleza kuwahudumia hawa wahitaji. Kwa hivyo taasisi zote zinazonisikia, ninaomba lichukulie serious jambo hili. Pale utakapoguswa, ebu ona unaweka mchango wowote kwa ajili ya wahitaji ili nao waweze kuwa na maisha mazuri na wajisikie vizuri wanapokuwa wanaishi na jamii ambayo taasisi inawazunguka.
Asante sana. Lakini pia sasa niko na mhitaji mwenyewe ambaye yeye ameshiriki kutoka mbali kabisa. Atatuambia ni wapi, lakini wakati nazungumza naye sasa ananidokeza kwamba anatoka mahali mbali sana kutoka hapa. Sasa nataka kufahamu kutoka kwake kwamba kitu gani kimemsukuma kutoka huko aliko, lakini pia amejisikiaje kushiriki tukio hili. Baba, jitambulishe jina lako, lakini utuambie unatoka wapi.
Sawa. Mimi naitwa Yeremia Marko Mdeka kutoka Chawa Ikuka, ila kitongoji cha Chawae. Nimegisikia kwa ajili ya karama.
Sawa, umeshiriki tukio hili, ni mara yako ya kwanza au ni maana limefanyika mara nne, labda ni mara yako ya kwanza?
Hii mara ya nne.
Mara ya nne.
Ndiyo.
Maanake mara zote umeshiriki. Kitu gani kinakusukuma kushiriki mara hizi zote? Kwa sababu watu wengine wanaweza kapuuzia, lakini pia tumeona mitazamo mtaani kwamba watu wanaona jamaa sio Freemason hawa. Wewe unaamini kweli?
Siamini.
Unawaambia nini watu wengine ambao ni wahitaji kama wewe?
Nikirudi kwa upande wa kijijini, nitawaambia kuna karama nzuri sana.
Sawa, kuna watu ambao wameandaa matukio haya kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri, kuanzia chakula, mavazi na mambo mengine. Unawaambia nini kama waandaji wa tukio hili?
Mimi nitawaambia kuna sherehe ilikuwa nzuri katika karama. Tumekula, tumeshiba na tumesaza.
Asante sana mtazamaji, bado niko na wengi. Sasa nitaungana na mama hapa kwa sasa niweze kuzungumza naye kwa sababu na yeye ni mmoja wa watu ambao wameshiriki na atatuambia yeye ameshiriki kutoka wapi. Jina lako mama, na tuambie umetoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana Elias Msembule, nimetokea Ikokoto. Kwa kweli nimefarijika sana leo kusikia neno la Mungu. Yaani nimefarijika sana kufika hapa kwa kweli, yaani na nimefurahi sana sana sana, na kufika kwangu hapa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo nimejifunza mengi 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 sana, na kama ni shule hapa tayari nimeshasoma na nitaenda kuwaelimisha hata wenzangu. Pamoja mimi mwenyewe na matatizo, naumwa na matatizo ya kansa, nilikuwa natibiwa Ocean Road kule, nimepata miezi 25, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia hapa, kwa kweli Mungu ameniponya, nimepona kwa ajili ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mpaka sasa hivi kwa kweli ni mzima, nilikuwa sitembei, miguu yangu hii ilikuwa imetoboka toboka, mpaka sasa hivi kwa kweli najisikia afadhali, na nafuriwaga tu nguo maji na chotewaga tu, kila kazi nafanyia tu, kwa vile nini mikono yangu yenyewe haina kazi, miguu yenyewe kutembea kwa kweli ni kwa shida. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa uponyaji. Mungu awabariki sana kwa kweli watumishi wote.
Asante sana, nikushukuru mama. Mama amejieleza vya kutosha sana. Sasa muda huu ninaungana na baadhi ambao tuseme kama walikuwa wanachangamsha tukio hili, na maanisha hasa wanakwaya, na kuna kwaya mojawapo ya wenyeji hapa ambao nje tu na kuimba niliona wakihudumu. Sasa nataka kuzungumza na mmoja ya wanakwaya au kiongozi wao, la kisha baada ya hapo tuweze kujua kwamba mama unaweza ukarudi, lakini baada ya hapo tunaweza tukajua wao kwanza habari ya kwako.
Habari yangu ni nzuri.
Sawa, jina lako lakini nafasi yako kwenye kundi hili, lakini ututambulishe vizuri kundi gani, maana mimi nasema tu kundi.
Jina langu naitwa Rafael Mbasha, ni katibu wa kundi la AA.
Katibu wa kundi la AA, ninyi mmeshiriki kwa namna mbili ambazo nimeziona, labda kama kuna za ziada mtatueleza, kwa maana ya kuimba kwaya, lakini pia kuhudumia wale wahitaji kwa maana ya kufanya ugawaji wa chakula na vitu kama hivyo. Umejisikiaje kufanya tukio hili, lakini pia utuambie AA ni watu wa aina gani?
AA ni watu ambao walikuwa wameathirika na madawa ya kulevya, pombe, bangi, sigara na vitu vingine na tabia nyingine ambazo zilikuwa hazistahili kwenye jamii. Lakini kupitia huduma hii ambayo leo imewakutanisha wahitaji, ndio leo tukomboa hata sisi kutoka kwenye uraibu huo wa pombe, sigara, madawa ya kulevya, na tumeacha kabisa, na hata sasa tunamshukuru Mungu na kuja ibadani tunaimba na kwaya. Kwa hii ni mara yetu ya pili kushiriki tukio hili, na kweli tumebarikiwa na tukio hili kutokana na Mungu mwenyewe ametenda mambo makubwa kwenye maisha yetu, na hata pia hawa wahitaji ambao ni ajabu sana kuona jambo hili linatokea katika kanisa. Wanakusanywa wahitaji wa namna mbalimbali, ikiwa ni viwete, vipofu, wajane na watu wenye shida mbalimbali kwa pamoja, na kula chakula cha pamoja na kuimba na kuigiza. Kusema ukweli, yani Mungu kweli anatenda. Na hata hivyo kweli tunaona akitenda, kwa sababu amekusanya watu zaidi ya 700 kushiriki tukio hili. Asante.
Asante. Bila shaka fununu fununu zinaendelea kuonyesha kwamba sio tu wanakwaya wa AA ambao wameshiriki tukio hili, kuna wanakwaya wengine ambao wao wameshiriki kutoka mahali pengine zaidi. Sasa niko na dada hapa, habari ya kwako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Amina. Jina lako lakini nafasi yako hapo ulipo, kutoka hapo ulipo, maana maelezo ni mengi.
Sawa, kwa majina naitwa Karen Nyagawa, natokea kwaya ya vijana KKKT Isyesye, kwa jina kuu linaitwa Rejoice Choir. Nafasi yangu pale ni kama mjumbe, lakini pia tumepata neema na kibali kutoka kwa Mungu kutembelea usharika wa Luganga hapa mkoani Iringa, Ilula. Ni jambo la kipekee na lenye kufaana sana sana, lenye kubariki watu wengi sana, kwa sababu tukio la leo kuhusiana na karama za upendo katika watu wenye wahitaji ni jambo kubwa mno sana katika jamii. Tunaona watu wengi wana shida, wana haja, wana uhitaji, lakini kama kanisa limeweza kusimama na kuwasaidia na kuwashika na kuwaunga mkono, ni jambo la kipekee sana.
Naam, haishi mpaka ishe. Nataka tuzungumze pia na mwenyekiti wa kwaya hii, atajitambulisha vizuri zaidi, maana unajua unaweza kuwa mwenyekiti na kitu fulani, lakini pengine unakuwa mwenyekiti sauti ya ngapi? Sasa tutajua zaidi kwake yeye mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Jina lako na nafasi yako kwa uzuri kabisa.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Sara Setitete, ndiye mwenyekiti wa kwaya hii ya vijana kutoka pale Mbeya, usharika wa Isyesye.
Hivi mlikuwa mnajua kwamba kuna tukio hili wakati mnakuja au mmebabatiza liko hapa?
Hapana, kwa kweli tulijua kwamba hili tukio linafanyika siku ya leo, na ndio maana tumewahi mapema sana kufika hapa. Tumetoka jana Mbeya usiku kabisa saa 6, mapema kabisa tumefika mahali hapa. Mungu ametufikisha salama.
Sawa. Umewahi kuona kabla ya kulizungumzia jinsi ulivyoliona hapa, umewahi kuona sehemu nyingine labda likifanyika kwa namna hii?
Amina. Sehemu nyingine nimewahi kuona kupitia taasisi mara nyingi zisizokuwa za kiserikali huwa wanafanya hizi shughuli mitaani, lakini kwa makanisani mara nyingi huwa watu wanaenda kwenye vituo, lakini hili limefanyika kwa ukubwa zaidi, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii kitu, kwa sababu wamechukua wale watu wa mitaani ambao hawako kwenye vituo, wamekutana wote mahali hapa. Kwa kweli ni jambo kubwa sana, na maandiko yanasema katika kile kitabu cha Yakobo, dini iliyo safi ni dini ya kwenda kuwatazama yatima, kuwaona wajane na watu wasiojiweza. Hiyo ndio dini iliyo safi mbele za Mungu. Kwa kweli ni tukio kubwa sana.
Mwenyekiti, unataka kusema Haijapata kutokea.
Kwa ukubwa huu na uzuri huu kwa kweli sijaona, yaani haijapata kutokea. Mahali hapa imefanyika vizuri na nimejifunza. Kwa kweli hiki kitu tumekibeba na tutajitahidi kwa kweli kukiendeleza, kwa sababu ni kweli watu wengi sana wana mahitaji na watu tuko bize sana na maisha, tuko bize sana kutafuta pesa, lakini tunasahau kwamba kuna watu chini ambao wanashindwa hata kupata mlo mmoja kwa siku. Kwa kweli hili tuliangalie kwa jicho la tatu. Mungu atusaidie sana.
Sawa, mwenyekiti, umeshiriki ibada hii ambayo umeona sifa nyingi wakiwashukuru viongozi hususan mwinjilisti Leader ambaye anatajwa kuanzisha hili jambo. Zungumza neno moja, kwa sababu Leader ni mama au mwanamke kama wewe. Ongeweza kusema mimi niko busy na familia yangu na vitu kama hivyo, lakini amekuwa tayari kufanya hilo. Neno moja kwa Leader.
Kwa kweli Mungu ambariki sana na aendelee kumuinua zaidi. Hiyo karama alionayo ndani yake isiishie hapa, bali ikaendelee kupanda viwango na viwango. Yeye ni mama, anaelewa jinsi ya kulea, na ndio maana amelichukua jambo hili kwa ukubwa sana, kwa sababu anaijua nafasi yake. Yeye ni mama na ndiye mlezi wa familia. Kwa kweli Mungu aendelee kumuinua zaidi. Ni maombi yangu kwake jambo hili lisiishie hapa, liendelee kwenda viwango na viwango.
Mwenyekiti, nikushukuru sana, lakini nikikaribisha tena kiti chako Iringa.
Asante sana, nashukuru. Karibu sana Mbeya.
Aya, asante. Basi huyo ni mwenyekiti kutoka Mbeya kwa maana ya kwaya vijana ECS, na wamewasili hapa pia wameshiriki tukio hili muhimu la karamu ya upendo. Basi kutoka hapa katika usharika wa Luganga, mengi umeyasikia, nimeamua kukuletea kwa mfumo huo na bila shaka umepata mengi. Endelea kuwasiliana, endelea kufanya jambo kupitia namba hizo ambazo Leader kwa maana mwinjilisti Leader Lusasi amekutajia. Kwa hiyo endelea kufanya jambo. Mimi naitwa Mesha Kilongo kutoka hapa usharika wa Luganga. Uwe na wakati mwema. Tukutane tena karamu ya upendo ijayo, ambapo naamini na wewe utashiriki kwa namna moja au nyingine. Uwe na wakati mwema.